Bwana Yesu asifiwe. Watoto wa Mungu, wana wa Mungu, familia ya Mungu. Ninawasalimu katika jina la Yesu Kristo, Mungu aliye hai. Naitwa Mchungaji Daudi Maila Magolima kutoka kanisa la Mennonite Tanzania, kutoka jimbo la Kisota. Ndugu wapendwa, nikualike kwenye kipindi chetu kinachosema Amka na Bwana au Anza na Bwana. Kwenye utangulizi wetu nilisema tujue tunaposema kupaa kwa Yesu tunamaanisha nini? Na tuliona kwamba tunamaanisha Yesu kutoka duniani kwenda kwenye uwepo wa Baba yake au kwenda kwa Baba yake mbinguni. Sasa leo nataka nizungumze na wewe sasa kwamba katika kupaa kwa Yesu kuna sababu ya muhimu sana ambayo ilisababisha Yesu anapaa. Kwamba Yesu asingepaa kwenda kwenye uwepo wa Baba yake, kuna mambo mengi yasingefanyika au yasingekamilika au yasingeisha. Jambo la kwanza tunaloliona, sababu ya Yesu kupaa ambayo ni ya muhimu, wewe na mimi tunahitaji tuijue, ilikuwa ni hitimisho ya huduma ya Yesu Kristo aliyoifanya hapa duniani. Kwamba Yesu alikuwa anahitimisha huduma yake aliyoifanya, kwamba hatarudia tena kuifanya. Ndiyo mwisho wa huduma yake, kufika kwenye kikomo, kufika kwenye mpaka, kufika mwishoni, akiwa kama mwanadamu duniani. Bwana Yesu asifiwe. Hitimisho ya huduma yake Yesu Kristo hapa duniani. Kwa Yesu asingepaa kwenda mbinguni, huduma ya Yesu isingefika mwisho. Huduma ya Yesu isingefika kwenye mpaka wake, isingefika kwenye kikomo chake. Yesu angeendelea kufanya huduma. Na kumbuka, Mungu alikuwa na mpango wa kumleta Yesu. Kwa hiyo ilikuwa ni lazima huduma ya Yesu ifike kwenye hitimisho, ikamilike. Na ikishaikamilika, ndiyo maana hata pale kwenye msalaba akasema imekwisha. Kwa hiyo ilikuwa inambidi apae kwenda kwa Baba yake, arudi kwa Baba yake. Hicho ndicho kitu unahitaji kuelewa cha muhimu sana, au sababu ya muhimu sana iliyomfanya Yesu anafufuka, anapaa kwenda mbinguni. Mwisho wa huduma ya Yesu hapa duniani ilikuwa ni mwisho wa huduma yake ya kimwili hapa duniani. Huduma yake ya kimwili ya mwisho hapa duniani. Mungu akubariki sana. Hiyo ni sababu mojawapo ya muhimu. Shika tu kuitimiza huduma yake hapa duniani. Maana yake huduma yake hapa duniani wakati anapaa iwe ni ya mwisho, kwamba hataifanya tena kama mwanadamu, hatatenda jambo lolote kama mwanadamu, hatafanya kitu chochote kama mwanadamu. Ndugu mpendwa, hata wewe Uliyeitwa na Mungu, unayemtumikia Mungu, kumbuka utakuwa kama Yesu. Kuna kipindi huduma yako itakuwa mwisho kama binadamu. Itafikia mwisho wa kutenda huduma zako kama mwanadamu. Kama Yesu anavyotufundisha. Utakuwa na hitimisho ya shughuli zako na kazi zako. Na kumbuka, Yesu anapokuja mara ya pili, anakuja kuulizia kila mmoja kazi yake alivyoifanya. Utatoa hesabu gani? Nitatoa hesabu gani? Kupaa kwa Yesu Kristo, ndugu mpendwa, tunakumbuka hitimisho ya huduma ya Yesu Kristo kufikia kwenye ukingo, kufikia kwenye mwisho wa huduma yake kama mwanadamu aliyoifanya kimwili. Nikuombee sana kwamba unapotafakari habari za kupaa kwa Yesu Kristo, tafakari hitimisho ya kazi yake aliyoifanya kama mwanadamu. Sasa kama unatafakari kazi yake aliyoifanya kwamba yeye mwenyewe ilifikia inafika kwenye kikomo, ujue na wewe shughuli zako zote unazozifanya hapa duniani, shughuli zangu zote ninazozifanya hapa duniani, uwe ni maarufu wa namna gani, uwe ni mfanyabiashara wa namna gani, uwe ni mwanasiasa wa namna gani, ya kupasa ufanye kazi ya Mungu ili mwisho ifike kwenye hitimisho, ili Yesu atakapokuja kuuliza kila mmoja hesabu yake, uwe na kitu, uwe na faida, uwe na hesabu, uwe na biashara nzuri ya kumshirikisha Mungu na kumshawishi Yesu Kristo kwamba kweli mwanangu ameitimiza kazi yake vizuri. Kumbuka Yesu ameitimiza kazi yake vizuri kama mwanadamu alivyoifanya kazi yake kama kimwili. Mungu akubariki sana mtoto wa Mungu. Mungu akupiganie sana mwana wa Mungu. Mungu akulinde, Mungu akutetee, Mungu akusafishe, Mungu akuoshe, Mungu akutakasa, akufungulie milango ya baraka kila sehemu, kila pande za dunia zote, ukafunikwa na utisho wako na utukufu wako. Wale wote wanaoinuka juu yako, wanaojifunua kwako kinyume na mapenzi yako, wakashughulikiwe na jeshi kubwa la mbinguni la malaika, makerubi na maserafi. Maana kazi yao kubwa ni kulinda watakatifu wa Mungu na watoto wa Mungu na watakatifu wa Mungu waliofanyika kuwa wana wa Mungu, waliopata kibali cha kuhesabiwa haki ya mwana wa Mungu. Nikuombe wewe na mimi tupate kibali cha kuitwa wana wa Mungu, tusije tukawe watu wa kusindikizwa. Lakini kumbuka, kama bado Mungu hajakuita na mimi hajaniita, ujue kwamba tunahitaji au ipo siku, ipo muda, ipo mwaka na mwezi na siku na saa tutahitimisha kazi zetu. Yesu alihitimisha kazi yake vizuri, na alipomaliza kuitimiliza anakwenda mbinguni na watu wanamuona anasafiri kwenda kwa Baba. Mungu akubariki sana katika jina la Yesu Kristo naomba na kushukuru. Amen.